Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na tunapokwenda kwenye kipindi chetu cha Sabato, shule Sabato, kipindi kizuri, kipindi kitamu kwa watoto wetu na kwa sisi wenyewe. Tunayo furaha sana kwa ajili ya uumbaji. Tunajiuliza, hivi Yesu isingekuwa Sabato, tungefanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, hatupumziki? Oh, asante Mungu kwa ajili ya Sabato. Ninaamini madamu yuko tayari kukaribisha watu. Naona kama watu wamechelewa leo, ni hali ya hewa au ni nini?
Nafikiri ni hali ya hewa kidogo.
Basi tuendelee kuomba Mungu watu wetu waweze kuwahi. Madam, tupatie wimbo ili wakati tunasubiri wale wapendwa na rafiki zetu wanapokuja katika ibada ya Sabato ya leo.
Basi tutaimba wimbo wetu namba 8.
Namba 8.
Namba 8 unasema napenda sana kufika.
Aha. Oh, wow. Tuimbe.
Napenda sana kufika shule ya Sabato, napenda sana
kufika
siku ya Sabato, napenda sana kuimba habari za Yesu,
napenda sana kuimba siku ya Sabato,
napenda sana kutoa sadaka
kwa Yesu, napenda sana
kutoa
siku ya Sabato,
napenda sana
kuomba siku ya Sabato, napenda sana kuomba siku ya Sabato. Amina.
Amina.
Oh, wow. Jamani, hamjambo?
Huyu anasumbua sumbua.
Mnaendeleaje?
Huwa hapendi kucheza.
Tunayo furaha kubwa. Halo.
Sana.
Sabato njema. Sabato njema. Jamani, mwanao amepona. Ani Mungu. Karibu sana katika Sabato. Ha! Wow. Ndio huyu kichanga. Jamani, tunaona hadi aibu. Karibu. Oh, unapenda kukaa chini? Basi karibu. Ah, jamani. Kwa kweli kunayo furaha mtu kupata mtoto anaona hata akikaa chini. Hey, mtu wa Mungu, habari za Sabato? Halo, Sabato njema, mtoto mzuri. Mtoto mzuri mzuri. Mama K, unaendeleaje?
Karibu.
Naamini Mungu anakupigania. Karibu katika siku ya Sabato. Aha, karibu mama. Mnaendeleaje nyumbani? Oh, baba Riziki. Oh, Riziki ya jambo. Naona umemsindikiza mama. Yaani siku nyingine uje mwenyewe, mama aende kule.
Amina, amina.
Mama Riziki, habari? Jamani, tunayo furaha sana kuwaona mmekuja tena katika siku nzuri hii ya Sabato. Mungu awabariki. Ninataka kujua kuna mgeni, mtoto mgeni. Ni mgeni, nyosha mkono. Tuambie mtoto wetu mgeni anaitwa nani? Jamani, darasa limebarikiwa kuwa na mtoto mgeni.
Anaitwa Esther.
Esther, yani nuru au nyota ya asubuhi. Aha, mwalimu, tunaomba wimbo kwa ajili ya kumkaribisha Esther.
Tunaenda kuimba wimbo wa msifu Mungu kwa ajili ya kumkaribisha mtoto mzuri Esther.
Amina.
Msifu Mungu, e watoto wote, yupendo, yupendo. Msifu, msifu, e watoto wote, Mungu ni upendo.
Amina.
Amina.
Mama Esther na Baba Esther, karibuni sana.
Amina.
Tunaamini mtaendelea kumleta Esther naye ataendelea kufurahia kuwepo katika shule ya Sabato.
Amen.
Jamani, wangapi wanasema wataendelea kumwombea Esther awe na afya njema? Amina. Amina. Sasa tuombe madam, tunahitaji kusoma neno la Mungu. Naomba utugawie Biblia zetu. Ehe, wakati anatugawia Biblia, tunaweza kupata wimbo wowote mzuri.
Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii, Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii, Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii.
Amina. Shemasi, sasa tunataka kwenda kusoma neno la Mungu. Tunaomba ukusanye vichezea vya watoto vyote ili tupate utulivu, tufungue neno takatifu. He, hata Esther alipata leo kichezeo chake. Asante. Haya. Ehe.
Mwalimu wakati anakusanya tuimbe wimbo.
Wimbo gani mwalimu?
Nitawafanya wavuvi wa watu.
Amina, karibu.
Nitawafanya
wavuvi wa watu, wavuvi wa watu, wavuvi wa watu. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata, mkinifuata, mkinifuata. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Yesu aita, njoni kwangu wote, njoni kwangu tena, njoni kwangu. Yesu aita, njoni kwangu mkapumzike, mkapumzike, mkapumzike. Yesu aita, njoni kwangu mkapumzike. Amina. Pungeni mikono basi watoto wazuri. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri.
Mama K, wewe hujaitika, nimekuona. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Na Mama K naye ameitika. Sasa watoto wazuri, ninaomba twende kwenye neno la Mungu, lakini kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu, watoto wangapi wanapenda wageni? Wangapi wanapenda wageni? Aha. Sasa mimi leo nimetembelewa na wageni, marafiki zangu, viongozi wangu. Ninatamani niwakaribishe watembelee kanisa darasa letu. Wangapi wako tayari? Aha. Basi ngoja niwaite. Oh, wageni wetu waliotembelea darasa letu, karibuni japo tupige picha ya kumbukumbu ya siku ya Sabato. Jamani, watoto wangapi wanatamani kupiga picha? Mtatabasamu? Kweli? Mama K, utatabasamu? Maana unampendaga wakati mwingine kununa nuna kidogo. Aya, leo tabasamu. Karibuni hapa, mimi nitakaa. Ehe. Na wageni wengine sijaona, wapo wachungaji wako hapa, wageni ni rafiki zangu, waje wapige picha. Ehe. Tupige nao picha. Ehe, tupige picha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajisikiaje wewe ndio ungekuwa mtoto kwenye darasa kama hili? Vizuri eh? Aha, kwa hiyo hili darasa linavyoanza hili, asubuhi wakifika ndo linaanza. Hatuanzi kwenye sabato ya shule ya Sabato mezani, halafu ndo tuanze mgawanyiko. Kwa hiyo tangu asubuhi watoto wanapofika kwenye darasa lao, mambo haya yanaanza. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo tufuatilie hatua kwa hatua mambo yatakayofanyika, na hii ni watoto wale wadogo kabisa. Mambo yanabadilika kulingana na umri. Tuendelee kuona namna ambavyo tutaenda kuwakomboa watoto wetu kwa kupitia shule ya Sabato watoto, mtaala wa shangwe katika Yesu. Asante.
Thank you. Thank you so much. It is a pleasure to invite all the leaders, pastors who are here with us to come, which will be a sign of support. Please welcome Pastor Mbaga and others. Yeah, he's ready. Thank you. Thank you. Welcome, welcome. Thank you so much. God bless you.
Mwalimu, ili tuweze kupata kitu kifulani kizuri na wageni wetu.
Ndiyo mwalimu.
Naamini Yesu anapenda watoto.
Ndiyo.
Na hao walioko nyuma wote ni watoto.
Ndiyo.
Kwa sababu wanapoingia kwenye darasa hili wanakuwa ni watoto wa Yesu.
Ndiyo.
Unaweza kutupatia wimbo mzuri unaohusu kama mi.
Yesu apenda watoto
Yesu apenda watoto kama mi. Watoto kama mimi, mimi.
watoto kama
Yesu apenda watoto kama mi. Yesu apenda watoto kama we. Yesu apenda watoto kama we. Watoto kama wewe, watoto kama wewe. Yesu apenda watoto kama we. Amina.
Amina.
Tumefurahi kujua Yesu anatupenda.
Amina.
Na wote ni watoto kwa Yesu.
Amina.
Basi wageni wetu tunashukuru sana. Karibuni tena Sabato ijayo.
Amen.
Asante, tunawapenda na tunapenda watoto na wazazi. Mubarikiwe, barikiwe.
Amen. Wakati wanaenda tunaimba taa yangu
ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, angaza, angaza, angaza. Amen.
Amen.
Haya watoto wazuri, tufungue Biblia zetu. Ehe. Tumefungua kitabu cha kwanza cha Mwanzo kabisa, cha Mwanzo. Ehe. Umefika? Ehe. Nani atatusomea hilo fungu? Nani atatusomea? K, unatusomea? Aya. Jamani, msione nampendelea K, maana tunamtamani aje. Ehe. Mwalimu mpatie.
Amina. Kitabu cha kwanza cha Musa kinachoitwa Mwanzo kinasema kwamba katika Musa 1 fungu la kwanza nitasoma mpaka la 5.
Mwanzo 1 1 1 1.
1 1.
Ehe.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amen. Haya, tunakwenda kufanya kwa vitendo. Hapo mwanzo. Alafu nyinyi yule baba Madebe jamani. Mwanzo hivi, hapo mwanzo huku. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu, angalie mimi, mwangalie Mungu huko juu. Mungu aliumba mbingu na nchi. Tujipongeze watoto wazuri.
Amina.
Amina.
Sasa katika Mungu kuumba mbingu na nchi, kwa nini Mungu aliumba? Ni upendo wa Mungu kuumba. Mungu angeweza kuamua kutokuumba mbingu wala nchi wala vilivyomo, akaendelea kuwepo kama ilivyokuwa kabla ya mwanzo. Kabla ya mwanzo Mungu alikuwepo. Kwa maana nyingine Utatu Mtakatifu ulikuwepo, lakini akasema natamani kutafuta watu wa sura na mfano wangu. Akaamua kuumba mbingu na nini na nchi, ili na sisi tufanye nini? Tuwepo. Wangapi wanafurahia Mungu kuwa na upendo namna hiyo? Jipeni amina. Amina kubwa. Amina. Basi kwa kuwa tulikuwa na mwana mtoto mpya, kuna ule wimbo nani haja Sabato, tumeambiwa kwamba ni Esther. Tunaweza tukamwimbia wimbo Esther? Kweli? Basi tunaomba wimbo kwa ajili ya Esther.
Nani aja Sabato?
Amepata rafiki. Esther, Esther, nani aja Sabato? Ni Esther. Tunamkaribisha, karibu, karibu, tunamkaribisha, karibu tena. Nani aja Sabato? Esther, Esther, nani aja Sabato? Ni Esther. Tunamkaribisha, karibu, karibu, tunamkaribisha, karibu.
Esther.
Amina.
Amen.
Basi tumekwisha kumkaribisha Esther, amekuwa ni mwenyeji na amepata rafiki. Jamani, tumpongezeni rafiki huyu wa Esther. Asante, asante shujaa wa Yesu, pokea zawadi yako yako yako.
Asante, shujaa
Jamani, inaonekana huyu kama sio mchungaji, Atakuwa labda ni mzee wa kanisa au ni shemasi anayewakaribisha watu katika kanisa la Mungu.
Amen.
Amina. Tunapendekeza wazazi wamfuatilie huyu mtoto hatua kwa hatua kujua yeye Mungu ameweka nini ndani yake. Amina. Ehe. Sasa tunakwenda kwenye somo letu. Somo letu linahusu uumbaji wa Mungu. Lakini kabla ya uumbaji wa Mungu tumeona kwa upendo wa Mungu ndio uliofanya uumbaji wa mbingu na nchi, na sisi tukawemo. Tunamfurahia Mungu. Sasa tunataka tujue Mungu aliumba kwa siku ngapi? Wazazi, aliumba kwa siku ngapi? Je, aliumba tu ovyo ovyo au kulikuwa kuna mpangilio? Ninaamini tumesoma lesoni yetu wote, tumejifunza na watoto wetu. Natamani kujua. Ehe, mwalimu wetu mwangalizi, ninaomba utawapelekea maiki wale watakaokuwa wamenyoosha mkono, tujue Mungu aliumba ovyo ovyo tu au kulikuwa na mpangilio maalum. Ehe, tujue.
Hapana, Mungu aliumba kwa mpangilio maalum.
Mpangilio upi basi? Hebu tumpe baba wa huyo mtoto, ehe, hapo pembeni atuambie mpangilio upi Mungu aliumba.
Aliumba kwa siku sita.
Siku sita.
Siku sita.
Jamani, ni kweli? Alafu labda kuna nyongeza, mtu ananyongeza. Tumeambiwa aliumba kwa siku sita. Ehe.
Aliumba kwa siku sita na siku ya saba akapumzika.
Oh, wow. Kwa hiyo aliumba kwa siku sita na siku ya saba akafanya nini?
Akapumzika.
Alikuwa na kazi. Hebu tuzihesabu hizo siku ya kwanza. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Bado anafanya kazi tu. Alafu ya saba.
Ya saba.
Siku ngapi? Saba jumla, yani jumla yote, lakini alifanya kazi kwa siku sita. Aho.
Nani anaweza kutuambia siku ya kwanza kwamba Mungu aliumba nini? Siku ya kwanza. Mama K leo ana bonge la shangwe, ana fulu shangwe leo. Yaani Mama K uko vizuri. Hebu tuambie.
Amina. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na giza.
Nuru. Oho. Giza lilikuwepo, lakini kilichoongezeka kilikuwa ni nini? Nuru. Watoto wangapi wanatamani kuona nuru? Watoto wangapi wanatamani kuona nuru? Ehe. Aya, tuone nuru. Tuone nuru.
Nuru njema yasema Mungu Juu
K, unaona nuru? Aliumba nangu.
Nuru njema yasema
Aliumba siku ya kwanza. Amina. Hiyo ni nini? Ni nuru. Kumbe palikuwa na giza, alafu Mungu akaumba nini? Nuru. Hebu fikiria hivi, huyu Mungu mwalimu, asingeumba hii nuru, hivi mimi ungenijua ninafananaje?
Ndiyo mwalimu, Hapana.
Ehe, nani mwingine? Ehe, Mama Jaki, hivi Mungu asingeumba nuru, ungemjua Baba Jaki anafananaje? Kwa hiyo nuru ina umuhimu. Wangapi wanasema nuru ina umuhimu? Oh, tumshukuru Mungu kwa nuru.
Amen.
Ah, nyie kumbe hamna shukrani, nimegundua. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya nuru.
Amen.
Watoto wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya nuru. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya nuru.
Amen.
Aya, funga mkono mtoto mzuri, funga mkono, funga mkono, funga, funga mtoto mzuri. Na kuona wewe mtoto mzuri pale. Funga, funga, funga. Aya, twende kwenye mwanga tuweke nuru wote. 1 2 3 nuru. Wow. Mbona nyie hamsemi watoto wazuri? Haya, tufunge, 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 tufunge ilo giza, si ndio watoto wazuri eh? Ehe. Haya, twendeni kwenye nuru. 1 2 3. Wow. Nuru ikatokea. Nuru ikafanya nini? Ikatokea. Tulikuwa na siku nyingine ya pili.
Ndio.
Mnatamani kuijua?
Ndio.
Nayo inasemaje? Nani anaweza kutuambia? Ehe. Oho. Tukupatie maiki. Okay.
Siku ya pili, Mungu aliumba hewa, maji ya juu, na maji ya chini.
Hewa, ehe. Maji ya juu Na maji ya chini.
Ndio.
Hiyo imekaa vizuri. Ngoja tuyaone. Hewa kwanza. Tuone hewa. Hewa. Tuone hewa.
Hewa nzuri yasema
Mungu juu aliumba
aliumba na wingu.
Hewa nzuri yasema aliumba
siku ya
pili. Jamani, mnaonaje hiyo hewa?
Ni nzuri.
Kwa maana nyingine hii hewa ndio inatupatia maji ya juu na ya chini. Hebu tuone. Wow! Wow!
Ni nzuri.
Jamani, ngoja tuweke tena. Tuweke tena, tuweke tena. Jamani, kuna watoto wanatamani nao wapate hii maji ya juu. Wow. Wow. Amina. Maji ya chini. Wangapi wanajua maji ya chini? Ehe, wangapi wameoga? Wangapi wameoga? Mmeoga maji gani? Haya maji ya chini ambayo Mungu amefanya nini? Ametupa. Amina. Wengine wanachota kwenye kisima, wengine bombani. Aya, hebu ngoja tuyaone hayo maji. Jamani, maji ni mazuri. Maji ni mazuri. Hebu wape watoto nao pia washike haya maji ya chini. Mwalimu, unaweza kutuletea wimbo? Wimbo wote tu mwalimu unaotaka wewe.
Wimbo wote. Omba sana asubuhi,
omba sana na
mchana, omba sana na jioni, Bwana hutusikia.
Mungu
Ujibu maombi asubuhi na mchana,
ombi. Shika. Ana
hivyo hutungojea
kutungojea tena wakati
wakati wa jioni.
oni. Amina.
Amina.
Kumbe tunapaswa kumwomba Mungu hali ya hewa iwe nzuri ili tupate maji, lakini mvua pia inyeshe. Mvua isiponyesha, ambayo ni maji ya juu, tutakula? Hatuwezi kula. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu asubuhi, mchana na jioni. Amina.
Amina.
Kuna siku nyingine?
Ndiyo.
Jamani, kweli? Ipo.
Ipo.
Siku gani? Ya tatu. Nani atatuambia kuhusu siku ya tatu? Ehe. Mama Judy, tuambie. Mwalimu mpatie maiki atuambie Mama Judy.
Siku ya tatu Mungu aliumba mimea.
Ehe. We. Mimea, kwenye mimea tunapata nini? Kwenye mimea darasa.
Kwenye mimea tunapata matunda.
Matunda, ehe, na huku?
Maua.
Maua, kingine?
Mmea.
Mmea ndio, mimi kuna kitu nakitaka. Ehe.
Mama yake Esther alikuwa anapenda maparachichi.
We! Sasa hivi hayapendi. Jamani, mimi kuna kitu nakitaka. Ehe.
Mbegu.
Mbegu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu nakitaka. Ehe. Kitu gani?
Asali.
Asali. Mi kuna kitu nataka kwenye mimea jamani. Ehe.
Miti.
Ndiyo miti. Kuna kitu fulani hivi huwaga ni kizuri kizuri, kikiwekwa nyumbani, kikipikwa na kitu fulani, alafu na kitu fulani. Alafu hicho kitu huwa kinapikwa, alafu kinakamuliwa kalimao kidogo, alafu kinakamuliwa na kanini aka kanini kanaweka kakaroti kwa mbali na kakitunguu na katiwa katiwa na katangawizi kale kakitu nataka. Ehe. Baba Esther, eti unakafahamu? Katembere. Jamani, mpigieni makofi Baba Esther. Katembele, jamani, tembele Mungu alitupatia, tukila na ugali tunashiba. Wangapi wanakula matembele? Amina. Ehe, tule mboga za majani. Haleluya Bwana. Kuna wengine hawataki kuwapa watoto wao mboga za majani, anasema anakataa. Hapana, mbembeleze mtoto wako. Lakini kama Mama K ukiwa unakula mboga za majani sasa, ina maana baadaye K atakapokuja atapenda kula mboga za majani. Kwa nini? Alikula mboga za majani akiwa wapi? Tumboni. Wangapi wanasema Mungu atusaidie? Amina.
Maua miti yasema Mungu juu aniumba na mbegu.
Ehe. Mungu juu iumba
Maua miti yasema aniumba.
maua miti yasema umba.
Siku ya tatu.
Ya tatu. Hani jamani nyie wali siku ya tatu. Yaani mnataka kukimbiza siku hivi hivi jamani? Ah, msizikimbize. Ha, mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Nimegundua tunaweza tukaondoka hapa hatuna hata tunda moja.
Amina.
Watu wanajipendelea. Shika mwalimu. Sasa ugundue mwalimu wenu alivyo. Mwalimu ana kitu hiki hapa. Ah, mwalimu cha kwangu. Hapana. Baba Esther akiona ataomba. Atasema oh, kwa sababu mimi atasema kwa sababu mimi nina mtoto mdogo nipewe. Jamani, mmeona matunda? Mazuri. Mwalimu amekula.
Mwalimu usile kwenye ibada, umesikia? Tunakusanya alafu baadaye tutakula. Basi huyo mtoto mzuri mkambembeleze kidogo. Ehe. Amina. Haya. Tumeona hii siku ya tatu ilivyo nzuri. Jamani, matunda yangu msiyachukue. Oh, jamani tumbembeleze mtoto mzuri. Tumuite wote mtoto mzuri mzuri.
Mtoto mzuri mzuri.
Usikasirike.
Usikasirike.
Tuko kwenye ibada.
Tupo kwenye ibada.
Amina.
Amina.
Jamani, wakati mwingine watoto wanakuwa wanataka kula hata matunda hata hayajaoshwa. Wakati mwingine wanataka kuchukua ndege. Ndege huyu, wamama wazuri wazuri na baba wazuri wazuri. Hizi ni mali za kanisa. Watoto wanatakiwa kujulishwa kwamba hivi tunavyovifanya vyote ni vya Mungu. Ni vya nani? Vya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tukimaliza tunavikusanya. Ehe. Kwa hiyo mtoto ambaye anakikatalia usimwachie akaenda nacho nyumbani, atakuwa mwizi baadaye na mali ya Mungu. Atatusumbua. Atafanyaje? Atatusumbua. Kwa hiyo unatakiwa tumwambie hii ni mali ya nani? Ya Mungu. Aya, mama, naomba uanze kutukusanyia vitu vyetu vya Mungu, kusanya vitu mali ya Mungu, mali ya Mungu, na mimi naweka mali ya Mungu. Haya, mtoto mzuri ni mali ya nini? Ya Mungu. K, hiyo ni mali ya nani? Ya Mungu, inatakiwa irudi kanisani, isichukuliwe na mtu yoyote. Siku gani inafuata? Kuna watoto pale wana vitu vya mali ya Mungu. Mimi naogopa kwa sababu kitendo cha kukaa na mali ya Mungu ni hatari. Ni hatari sana. Hapana. Asante mtoto mzuri. Tunahakikisha kwamba mali ya Mungu inarudi mahali pake. Haya, na vile vya kupepelea ni mali ya Mungu. Tunaomba. Mali ya Mungu. Tukusanye mali ya Mungu. Mwambie mtoto wako hii ni mali ya Mungu. Mbona msemi? Hii ni mali ya Mungu. Tunairudisha. Haya. Tunaenda siku ya ngapi? Ya ngapi? Nani atatuambia siku ya nne? Tunaomba umpe maiki siku ya nne atuambie. Wakati mwalimu mzuri mzuri tuandalie basi wimbo. Haya.
Siku ya nne. Mungu aliumba mianga ya juu.
Mianga ya juu huko angani. Mianga hiyo ni mianga gani? Nani anaweza akatuambia?
Jua na mwezi.
Jua na mwezi. Na nini tena kimebaki? Mpeni jamani mama K mwingine pale.
Nyota.
Nyota. Aha, wow. Tuanze kuona kitu kimoja kimoja. Tuone jua. Tumeliona jua. Aya, tushike jua, tushike jua. Oho, mimi nataka kumpatia mtoto mmoja hapa jua. Na mwingine mpasie. Mpasie mwingine. Aya, mpatie mwenzake. Kwa nini tunagawa vichache vichache hivi? Ili mtoto tumfundishe upendo wa kumpatia mwenzake kitu kingine. Sio kila kitu unampatia tu. Unaona kama huyo, maana ndani yake bado hatujatoa nini ule ubinafsi. Haya mama, jitahidi kuutoa ubinafsi. Utoe ubinafsi, mpe na rafiki yako. Wow, safi sana. Na mwingine. Haya. Basi wakati tunakwenda kuangalia mwezi, mama tunaomba wimbo.
Jua mwezi wasema Mungu juu.
Mpe na mwenzako.
Aliumba na nyota.
Gawa na nyota.
Jua mwezi wasema aliumba. Siku ya nne.
Jua mwezi wasema Mungu juu aliumba na nyota. Jua mwezi wasema aliumba
Umba.
Siku ya nne.
Haya, watoto wazuri, tukusanye mali ya Mungu. Haya, mpatie alete mali ya Mungu, mpatie alete mali ya Mungu. Tunakusanya. Haya, mtoto mzuri, leta mali ya Mungu. Haya, tunaomba mali ya Mungu, mwambie asante, asante. Ehe, mwingine atalia, akilia usiogope, kwani anakufa jamani. Lakini kikubwa ajue ni mali ya nani? Ya Mungu. Wazazi, ajue ni mali ya nani? Ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Siku ya ngapi inafuata?
Ya tano.
We, tumefika ya tano. Ya tano ilikuwa inasema nini? Nijue ya tano ilikuwa inasema nini? Nani? Baba Esther. Jamani, mpeni Baba Esther mic. Yaani Baba Esther utafikiri ulikuwa huko kanisani siku zote. Ndio leo umeingia. Ukikaa miezi mitatu kwa kweli tutapata raha sana.
Nakuwa najua mpaka siku ya saba.
We.
Ndio.
Karibu Baba Esther.
Siku ya tano Mungu aliumba nyangumi.
Nyangumi?
Ndio.
Ehe, na nini tena?
Na. Nimesahau kidogo ila najua lile samaki likubwa la baharini.
Papa. Ehe.
Ndio.
Alafu na nini tena?
Na kingine. Ngoja nimuulize Esther.
Hebu muulize. Muulize au mama yake. Amesema?
Mama Esther.
Mama Esther amekaa mbali huyo. Ehe. Mama Esther, hebu tuambie. Ilikuwa nini hiyo siku ya tano?
Aliumba na mbwa.
Du, jamani, eti ni mbwa kweli? Huyu atakuwa amekaa muda mrefu matente huko jamani, amesahau na kusoma Biblia.
Ndege.
Ndege. Jamani, mpigieni makofi. Amina. Amina. Basi tuangalie ndege. Ehe, tuangalie ndege.
Mama ndege asema Mungu juu aliumba na wanangu. Mama ndege asema aliumba siku ya tano.
Mama
ndege asema
Mungu
juu aliumba na wanangu. Mama ndege asema aliumba siku ya tano.
Amina.
Amina.
Hey, yani mimi ninafurahi kusikia watoto wakiwa wanalialia hivyo kuonyesha uhai wako hai. Mtoto kama yuko hai atalia? Ali. Kwa hiyo tusiogope kulia kwao. Jamani, amina. Wakati huo unamwambia hapa darasani hakuna kunyonya, hakuna kula, tunasoma. Tunafanya nini? Tunajifunza neno la nani? La Mungu. Haya, mwangalie mtoto wako, mwambie alo. Mtoto mzuri mzuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Mtoto mzuri mzuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Alafu kuna wengine hawasemi mwalimu mzuri mzuri. Mimi nawaangalia tu. Oho, nitakuwa siwapi zawadi baadaye tukitoka nje. Mtoto mzuri mzuri. Mtoto mzuri.
Mwalimu mzuri.
Sasa wewe mtoto, ukilia tunakufurahia, tunakupenda. Ukicheka tunakufurahia, tunakupenda. Vyovyote ulivyo tunakupenda. Haya, mwambie, mshike mashavu mtoto wako, mshike, mwambie nakupenda. Vyovyote vile nakupenda. Amina. Siku ya ngapi? Ya ngapi? Ya sita. Nani atatuambia? Ya sita. Ehe. Baba Riziki, jamani, ulikuwa kimya sana. Karibu. Riziki kwanza anaendeleaje?
Ujambo? Siku ya sita Mungu aliumba wanyama wa kufugwa kama ng'ombe.
We.
Ng'ombe analia.
Ng'ombe analiaje? Ng'ombe analiaje?
Mo.
Ehe, kitu gani kingine?
Akaumba na wanyama wengine wa mwituni.
Nataka kwanza wa kufugwa.
Wa kufugwa? Wanyama? Wa kufugwa.
Mwingine?
Mbuzi.
Mbuzi analiaje?
Mbuzi. Mbuzi.
Ehe, mwingine?
Paka.
Ah, paka.
Paka.
Paka analiaje?
Nyau.
Tena.
Nyau.
Tena.
Nyau.
Kama kuna sauti za wanyama nazipenda ni paka. Haya, wanyama wa porini?
Wa porini akamuumba na simba.
Simba analiaje? Jamani. Maki hapo nimesikia sauti nyingi nyingi kama ya bata, kama ya nini. Hapo kwa kweli mmenichanganya. Na mnyama gani mwingine?
Twiga.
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 Ah, tumuone. Wow. Huyo ni nani?
Twiga.
Sifa zake sasa. Shingo lake. Rangi yake. Umemuona?
Tumemwona.
Umemuona?
Tumemwona.
Aya, na watoto wamshike. Mnyama gani mwingine?
Mnyama mwingine aliyemuumba?
Ulisema simba?
Simba tumemtaja.
Huyu hapa.
Tumemtaja.
Huyu hapa. We! He, meno yake. Mwingine?
Chui.
Chui. Ehe, huyu hapo chui.
Oh.
Ehe. Mimi nataka kuna mnyama mmoja wa kufugwa. Yaani huwa ana faida nyingi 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 nyumbani.
Kuna wa kufugwa mwingine mbwa.
Ni kweli ana faida, lakini mimi kwa kweli faida zake za kutupigia makelele. Mimi nataka yule mwenye faida nyingi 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 nyumbani. Yaani sisi watoto tunafaidika naye, watu wazima wanafaidika, wazee kabisa wanafaidika naye. Nani atatuambia? Nani?
Ng'ombe.
Baba Esther, unataka kusema? Aya. Nakwambia mimi nasema ili darasa Baba Esther.
Yule anatoa maziwa ya maziwa anaitwa ng'ombe.
Jamani, mnasemaje kwa Baba Esther? Wangapi wanatamani kumuona ng'ombe? Huyu hapa. Mmemwona? Ehe, hebu pita wamuone. Ehe, anatupa faida gani nyumbani? Ehe. Maziwa. Ehe, mwingine ehe. Ngozi, we hati ngozi. We nyumbani. Ah, ngoma na viatu. Ah, nilisahau. Mwingine, kitu kingine ehe. Mbolea, tunapata mboga. Nyingine? Ehe. Nyama. Jamani, msio wa roho. Nyama unajua sio nzuri kwa afya. Ila usije ukaniuliza wewe unakula, usiniulize. Ila tu ujue sio nzuri kwa afya. Kuleni mboga za majani jamani, na soya ile nani. Ha, tunaomba wimbo. Tunaomba wimbo.
Mama paka asema Mungu juu aniumba na wana.
Huku tukirudisha mali ya Mungu.
Mama paka asema aniumba siku ya sita. Mama paka asema Mungu juu aniumba na wanangu. Mama paka asema aniumba siku ya sita.
Hivi ni kweli Mungu aliumba tu hivyo siku ya sita? Eh? Kweli kuna kingine? Kipo. Haki msiseme tu ndio, kumbe hakipo. Nani anakijua kilichoumbwa? Nani? Ehe, naomba apewe mic. Baba fikiri kwanza utua umekaa mbali na Mama K, sijui kwa sababu gani.
Siku nyingine wewe unakaa naye karibu, umesikia?
Nilisoma nikaona akaumba mtu.
We.
Tena.
Mtu.
Mtu. Ukisoma kwa mfano. Mtu.
Mtu.
Mtu. Mtu mwalimu.
Mtu.
Mtu.
Mtu huyo kwa kitu gani cha Mungu? Kwa kitu gani cha Mungu? Mtu. Ndiyo, nisikatai ni mtu. Kwa kitu gani cha Mungu? Jamani leo baba Esther nao mnampendelea sana. Jamani.
Nimekuja na mgeni.
Yaani mgeni kweli jamani, kipya kinyemi.
Ndiyo.
Haya, karibu baba Esther.
Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Na nini tena baba Esther?
Na kingine? Aliumba mtu mme na mtu mke.
Kabla kwa mfano wetu, alafu? Alafu.
Sisahau.
Nenda kwa baba nani pale, mpe maiki.
Aliumba kwa sura ya Mungu.
Kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa kila mtu aone sura yake. Ajue sura yake ni mfano wa Mungu au ni mfano wa nani? Maana tusiye tukaanza kuambizana sura ya kwa mfano wa sura ya Mungu, kumbe sio ya kwako, sio hiyo. Haya, angalia. Vioo viko vingi, naomba kila mtu, Mama K chukua kioo. Na yule pale mtoto. Mimi nataka nijione. Nataka nijione. Tumepata nani vioo wote? Aya, tujione. Hebu jifurahie. Aya, mwambie mtoto wako afurahie basi sura yake. Yaani hivi nilivyo hivi. Hivi nilivyo ni kwa sura ya nani? Ni kwa sura ya nani? Haya, nataka niulize nyie wa mama mnavyoambiaga watoto wenu kwamba mwangalie kichwa kama bundi, inatoka wapi? Kama kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ina maana mtoto wako alivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tujiangalie tena. Yaani wangapi wanamshukuru Mungu kwa sura na mfano? Punga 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 punga, sema amina kubwa. Ndio, Mungu ametuumba kwa sura tulivyo ndivyo Mungu. Yes. Kwa hiyo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, sio kwa sura yangu, kwa sura yetu. Kwa maana kwamba ni katika utatu, ni katika utatu Akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano Hakuna sura yangu wala mfano wangu.
mtakatifu. yetu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi tumeelewana. Kwa mfano wetu, kwa maana utatu Kwa sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani?
mtakatifu.
Wa Mungu. Hebu mwangalie rafiki yako.
Siku sitafanya kazi ya saba ni kwa Yesu, hapo tunapopumzika kwa nini yake Yesu.
Moja mbili,
moja mbili tatu nne tano sita zote kwetu, lakini tutakumbuka
ya saba,
ya saba ni kwa Yesu.
Punga mkono, punga punga na useme amina kubwa.
Amina.
Ninajiuliza hivi hii siku ya saba isingekuwepo, sijui ningefanyaje? Unaamka saa 11, unalala saa 4 kila siku. Lakini Mungu akatuhurumia. Wangapi walihurumiwa na Mungu kama mimi? Wakapewa siku ya saba ya Sabato. Amina.
Amina.
Lakini tukaambiwa hiyo siku ya saba kuna nini vilifanyika pale? Vitu gani vilikuwepo hiyo siku ya saba? Ehe. Mungu alifanyaje?
Mungu alipumzika.
Akapumzika, alafu
akaibariki.
Akaibariki.
Alafu akastarehe.
Akastarehe. Hebu tumweke mtoto hapa astarehe. Tuone starehe ya siku ya Sabato. Jamani. Tuone starehe ya siku ya Sabato. Sasa huyu shosti alikuwa analilia vitu, tuone na kiti nacho atakitaka. Amestarehe hajastarehe?
Amestarehe.
Hebu mwangalieni sura yake, anaburudika aburudiki moyoni? Oho, asante. Basi asante mama. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji wake, na siku ya saba tumepata pumziko. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amina. Amen. Amina. Sasa nitakwenda kuomba kwa ajili ya kufunga kipindi hichi chetu cha kwanza cha watoto, na ndipo nitakapomkaribisha mwalimu mzuri mzuri. Lakini kabla hatujaomba, tunakwenda kutoa sadaka. Ehe, sadaka yetu ni kwa ajili ya miradi kama tulivyosema ya uinjilisti. Halo? Halo? Natamani safari hii tununue vitabu ili tukagawe. Wangapi wanatamani hilo? Amina. Basi tunaomba basi wimbo wa sadaka.
Sikia mlio, pesa koponi, zinalialia zote kwa Yesu. Kuanguka, kuanguka, pesa koponi, kila moja kwako Yesu zipokee.
Leo sina.
Kuanguka pesa toka mikono, sadaka kwa Yesu ya kundi dogo.
Tutatoa wiki ijayo.
Kuanguka, kuanguka, pesa koponi, kila moja kwako Yesu zipokee.
Amina. Nani anatufungia kwa ombi? Anatufungia kwa ombi au Baba Esther kwa sababu ni mgeni. Yaani leo tumempendelea. Utufungie, lakini pia uombe Mungu atusaidie kwenye kipindi kinachofuata cha lesoni ya watu wazima. Aya.
E Yesu, e Yesu, utufundishe namna ya
kuomba.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru umekuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki cha lesoni cha shule ya Sabato sehemu ya kwanza. Tunapokwenda katika sehemu ya pili, tunakualika uwe pamoja na sisi. Ulinzi wako wa mbinguni uambatane pamoja na sisi tangu sasa na hata milele, katika pendo la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Basi ninashukuru, ninaomba nimkaribishe mwalimu, yeye sasa ataendelea na sehemu ya lesoni kwa watu wazima. Mwalimu, karibu. Asante mwalimu. Aya.